Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wetu wa uchaguzi, na hivi tumefanya uchaguzi kupata viongozi wetu. Taarifa kamili itatolewa siku nyingine. Natosha leo kutangaza rasmi viongozi wetu wakuu, alafu wengine tutajulishwa na ofisi husika kadiri siku zinavyoendelea. Katika uchaguzi wetu, maaskofu wamemchagua na kumpa ridhaa ya kuendelea na kufanya uongozi Baba Chesko Msaga kuwa naibu katibu mkuu. Vile vile wamemchagua Baba Charles Kitima kuwa katibu mkuu. Kisha maaskofu wanaounda kamati tendaji ni maaskofu wenye viti wa kurugenzi. Kwenye kurugenzi ya uchungaji ni Baba Askofu Mkuu Isaac Amani. Katika kurugenzi hiyo kuna maaskofu wengine ndani, au watatangazwa muda mwingine, ila wameshachaguliwa tayari. Katika kurugenzi ya mawasiliano communication atakuwa Baba Askofu Eusebius Nzigilwa. Katika kurugenzi ya fedha atakuwa Baba Anton Lagweni, askofu wa Mbulu. Na humo ndani kuna maaskofu wanaoshughulikia masuala ya watumishi na masuala mengine yanayohusiana na kurugenzi hiyo na kamati hiyo. Katika kitengo maalum cha ukaguzi ni Baba Askofu Shao wa Zanzibar, na mwanasheria wetu ataendelea kwa Baba Askofu Mchamungu. Hawa ndio wanaoingia kwenye ile kamati kuu pamoja na wajumbe wengine. Na baada ya hapo tumechagua pia makamu wa rais wa baraza, pro president, ni Baba Eusebius Nzigilwa, askofu wa Mpanda. Na rais wetu wa baraza ni Baba Wolfgang Pisa, askofu wa Lindi. Basi viongozi wengine mtatajiwa kwa wakati wake. Yatosha sasa tupate orodha hiyo. Hawa ni viongozi wetu kwa awamu hii, na kimsingi walipokubali na wakawa tayari wameanza kazi, na sasa ni rasmi inakuwa kwa jamii kwamba hawa ni viongozi wetu na timu nzima itakayotangazwa hapo baadaye. Na hivi tunawaomba mwape ushirikiano kama mlivyonipa mimi na wenzangu, mlivyotupa ushirikiano kwa kipindi tulipopewa dhamana ya kuongoza. Mimi kwa niaba ya Askofu Kasala aliyekuwa msaidizi wangu na viongozi wengine tuliokuwa nao, tunathamini sana ushirikiano mliotupa. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mliotupa nyinyi wanakanisa na hata wasio wanakanisa. Na inawezekana hapa na pale hatukukidhi matamanio yenu, mtusamehe. Mtusamehe. Tumejifunza pia, kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya heshima tumepewa. Tuna nia bado nzuri sana ya kuona baraza letu linafanya vizuri, hivyo tunaahidi ushirikiano wa pekee kwa viongozi hawa wapya, na tunaamini mtawapa ushirikiano mzuri na mkubwa zaidi, ili baraza litimize wajibu wake wa kuwakumbusha na kuwaeleza watu kwamba Mungu ndo anayestahili Heshima ya juu na ya kwanza kuliko mengine yote ya duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kabla Baba Askofu Pisa hajasema neno, nimkaribishe mwanasheria wa baraza Baba Dule atuambie kama kuna kuapisha, taratibu za hizo za kisheria, alafu kisha Baba Pisa atatusalimia. Asanteni sana.